Who's doing what?
Jimmy is going in front of me so they can see.
Oh, okay. Don't go in front of Cynthia. So leo watoto ni wagonjwa. Nafikiri nilikuwa nimewaambiako kidogo kuhusu penye nilikuwa nimeenda. Nilikuwa nimeenda kwa conference. Ubaya sijui kama nilipost YouTube, but nitatoa video hivi karibuni Mungu akipenda ya conference penye nilienda mafundisho nini. Na huko nilianza kugonjeka nikiwa huko na nikarudi nyumbani nimegonjeka na nikapona, lakini sai hao ndio wanagonjekako sasa, nawahurumia, lakini leo nataka kutembea nao kidogo, pengine hata tuende tuendeshe mabaiskeli, si ndio? So sisi tunataka kwenda kusurura na baiskeli kidogo. Jimmy, ungependa bado kuendesha baiskeli hata ukiwa mgonjwa?
And me.
And you? Do you want to too? Uzuri hajakaa amegonjeka vibaya. So wacha tukunywe maji alafu tuende tusurureko na mabaiskeli kidogo. So sisi tuko tayari, tunataka kusururako kidogo. Watoto mko ready? Mko sawa? Leo tumevaa ma helmet, sasa tunataka kuenda. Okay guys, unajua kuendesha na mkono mmoja ni ngumu. Yeah. So tuko tunaenda. Leo tunataka kupanda mlima. So mimi itabidi niendeshe baiskeli tena nichukue video. Hao wako poa. You guys having fun? Yeah? Jimmy ako mbali. Nakuja pole pole. You okay, big boy? Tumefika tu juu kidogo na mtu ashasema hii njia ni ngumu. Hii ni mlima. Okay, turn around. Let's go. Hawa watoto na brake. Do you know how to use your brake really good, Cynthia? Here, drive and then stop. Show Daddy. Okay. Good. Okay, let's go a little faster and then you can try again. Okay. There. Yeah, be careful you don't hit Jimmy. Now don't go too far, guys. Not too far without Daddy. Hii njia ati wanapenda juu ni rahisi. Sasa hapa kwa hii njia yetu kuna horse kanakuanga hapa ya jirani. You guys see the horse? So sisi tumeendelea vizuri isipokuwa hii magonjwa. Magonjwa ndio imesumbua moja mbili. Mama Jimmy alikuwako mgonjwa, mimi nilikuwako mgonjwa, lakini nashukuru Mungu saa hii niko sawa. Mama Jimmy naye naona amejaribu kuimprove. Saa hii imebakia watoto, hiyo ndio shida, lakini wacha Mungu awasaidie wapone. Mzuri kama wanataka kutembea hivi ni mzuri, kwa sababu hiyo unajua mazoezi pia inakuanga mzuri. So Jimmy anataka kurudi, sasa acha tupenduke. Turudi. I know, but Jimmy's sick. And so Jimmy wants to go back. We're gonna go back, okay?
How about Jimmy goes home and we ride bikes?
Ati sasa Jimmy aende nyumbani alafu sisi tuendeshe baiskeli. So, but the problem is we need to go together. Or maybe Jimmy, we bring Jimmy home and then Daddy will ride with you a little bit more, okay? Okay? Amefura. Well, we've got to bring Jimmy home first, then we can ride, okay? I don't know if we'll ride a lot. Ati sasa. Ati anataka kuendesha sana.
Turudishe Jimmy nyumbani, alafu tuendeshe sana, sio kidogo. Mpaka anafurako. You don't hit Daddy. You be careful, little girl. Look at you, crazy. Sasa acha sisi tuende pole pole turudi nyumbani. Jimmy arudi, alafu mimi na Cynthia tuende. Jimmy ameniambia ati Cynthia's doing zigzags. Ati anaenda yani kombo kombo. Okay, Jimmy, you can go home now. Bye-bye. Go put your helmet away. The sponsor of today's video is Afina, and this is their filtered shower head. This shower head is designed to help filter out any harmful chemicals and help with things like chlorine so that it does not affect our skin and hair while showering. And the shower head is very easy to install. It doesn't require any tools or a handyman to install. It can be done in only a few minutes. So I'm going to work on replacing this shower head in my parents' house. So I've unboxed it, and here is the shower head ready to install. So first I'm going to go and remove the old one. Then I'm going to put this one. Now this one has a filter that is very easy to replace right there. So you can easily and quickly replace the filter cartridges while it's up there. So let me get to work replacing it. So that's it, all done. Done in a couple minutes, and you don't need any of your own tools or anything. They include everything you need. Afina's patent-pending filter filters out up to 98% of the harmful chemicals inside your water. And so now, in a very easy, simple process, that's done. And there you go. And it works great. Another important feature of this shower head is the flow rate. You can see here that it has a very good and powerful flow rate, which is really nice. If you're interested in Afina and their filtered shower head, please click the link in the description below. Go check them out. Now let's get back to the video.
Let's go all the way to the stop sign.
You want to go all the way to the stop sign? We'll see, okay. Watoto, acha tuende. Uzuri mimi nimepona, hiyo nashukuru Mungu, at least naweza enda nao hivi. Okay, you go in front of Daddy and Daddy will follow you, okay? How's that? Ya, kuna nguvu mingi bado. You can go faster if you want. Okay, at the corner, Daddy's going to go in front, okay? Then you can follow Daddy. Unajua hii kona inakuanga mbaya. So you stay on that side, okay?
Can I go fast?
No, let me go in front of the corner first, okay? Yep, let's see if there's anybody coming. Nope, nobody coming. Okay, you can go fast now. You can go fast all the way down there if you want. Daddy will follow you. Unajua hiyo kona inakuanga mbaya. You having fun? That's good.
I think way far over there is where the snake.
Where what was?
Over there where the
Oh, where the snake was. Kuna siku alipata nyoka kwa njia. Sasa hapa mbele nafikiri. Hapa sijui mahali ilikuwa hapa hivi ama wapi, hata ilikuwa inaota jua. Alikuwa anatembea na Mama Jimmy.
I think it was right there.
Yeah? Okay. Maybe Jimmy knows. Was it you and Jimmy that found it? Or was it Mommy?
Jimmy found it first.
Jimmy found it first?
Yeah.
Okay.
You can go in front if you want.
Away.
Oh, Mommy ran away. Ah, wako na mastori ati Chimia alipata kwanza na mama akatoroka. Mama Chimia anaogopanga nyoka sana. Okay, do you want to go fast? Let's see if there's nobody coming. Yep. Okay, you can go fast. Go as fast as you want.
We're almost to the stop sign.
Yeah. You're getting to be a big girl going all the way to the stop sign.
I'm close.
We are close. Kumbe ningejua ingekuwa sisi wawili. Hata ingefaa ni
Tired.
yeah, ningebeba hata microphone ya huyu. Ati yeye hajachoka. Unajua hata Kiswahili hata tuseme imepotea potea sai. Au unajua kabla ananiambia ati I know some. Unajua kabla kukuja hapa walikuwa wasiwasi sana, nafikiri wazazi walikuwa wanasema, "Oh, inafaa muongee English kwa nyumba," na watu hata mimi nilikuwako na wasiwasi kujua kama kweli watoto watashika, Mama Chini atashika English vizuri. Kufika hapa hawa watoto wameanza tu English ile kali kali tu. Kwanza accent, Cynthia, hata accent ya Kiswahili nafikiri ya Kenya imepotea tu. Sidhani kama hiyo accent iko tu vizuri, anaongea tu kama mwenye hajui Kiswahili, alafu maneno naye inapotea. Saa hii ni English tu ta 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 ta. So kumbe watoto wakikuja kweli kwa lugha mpya wanashika rahisi sana. Are you tired now? Sasa anaenda pole pole. But we're almost there. You want to go touch the stop sign? Do you want to go touch it?
Once me and Mommy and Becca, we were taking that walk, I touch.
Yeah. Okay, if you want, you go park over on the side of the road there, and then you can go touch the stop sign. Yep, park right there. Hii ndio inakuanga kitu fun sasa, ati tunakuja hapa na okay, here, do it again for the camera. I wasn't videoing you very good. Okay. Yay! Was that fun?
Yeah.
Okay, now Daddy will touch the stop sign. Bas, ndio hiyo. Sasa tunaweza rudi nyumbani. Hiyo ndio inakuanga fun, unakuja hapa kusurura alafu unaguza stop sign. Ah. Na huyu ameomoka. Okay, Daddy will wait for you now. Shoo! Ah, hii ni mzuri. Kujienjoy na watoto. Kwanza weather leo, nashukuru Mungu. Weather ni mzuri. Stay on your side. Don't go in front of Daddy. Go on your side of the road. There you go. Good girl. Leo weather ni mzuri sana. Sasa at least tunaweza tembea tembea hivi vizuri. Sai karibu masaa ya lunch imefika, lakini niliwauliza mnataka tuende kabla lunch ama baada ya lunch, na walisema kabla lunch, so ndio hii sisi. Na regret lakini kubeba microphone, ingekuwa nimembebea microphone musikie pia story zake, lakini mambo ni hivyo hivyo.
Tricky to go up.
Ati this hill is tricky to go up. Ati mlima iko na mambo kupanda ni tricky. You gonna be able to go up all by yourself? But ako na nguvu, anajaribu.
Great job, Cynthia. Good job.
Ah, you didn't say thank you. Amesema great job. So watu wetu, Mimi nafikiri video nitamalizia hapo. Ende tu polepole nifike nyumbani na Cynthia wangu. Na nafikiri video itaishia hapo, lakini nimeshukuru sana wote ambao wamewatch na kumbusha, naomba msubscribe. Kuna wengi wanatuwatch na waja subscribe, na mkisubscribe muendelee kuwatch content yetu, huwa inatusaidia. Na yeah, naomba like, comment, share kama umeona video ni fun, kama umejua mwenye anaweza penda kuona, na nafikiri itaishia hapo. Tunawapenda sana. Bye.